Advice kidogo. Nimemwambia rafiki yangu Kalonzo kwamba ukitembea town saa ingine upatane na mrembo ambaye ameachwa na bwana yake, kabla ya kushikana na yeye tafuta hata rafiki ya bwana yake umuulize kwanza, na huyu mambo yake ikoaje ndiye akaachwa. He? Unajua huyu jamaa sisi tunamjua kushinda watu wa Wiper. Kati ya sisi na watu wa Wiper, nani wanajua huyu jamaa? Si ni sisi? Sababu tumetembea naye muda mrefu. Ni muongo kushinda shetani, ni mkabila kushinda mtu yoyote Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka nionye ndugu zangu wa Wiper, msiseme sikuwaambia. Ule jamaa ni broker number 1 na kazi yake ni kukosanisha. Alipewa kura akaambiwa wewe kuwa naibu wa rais, panga taifa ya Kenya. Badala ya kupanga mipango ya Kenya, alikuwa anazunguka zunguka akituambia hapa maneno atio mlima sijui nini. Si hata hapa Makueni nimepita na nimeona mko na mlima yenu. Kwani hapa hakuna mlima? Siku ya leo Deputy President Kithure Kindiki anakuja. Anakuja kusaidia kina mama, anakuja kusaidia hawa vijana. Ile ofisi amekalia ndio hiyo ofisi huyo jamaa alikuwa. Wakati yeye alikuwa kwa kiti. Kuna siku alifika hapa Mkuyu, alitembea hapa Makueni, si alikuwa ananunua mahoteli na kufanya ukora yake. Wakati ameshikwa huyu Mutuse ametuonesha file vile ameiba taifa, amefukuzwa, ati ndiye anakuja kukunywa supu hapa Tseikuru na kusema vile anapenda Wakamba. Akwende asikwende, akanyage kubwa kubwa ama asikanyage? Mtakubali hiyo siasa ya ukora? Ati unajua hao watu wanatuletea siasa ile ya zamani, ati kila mtu anawekwa watu wake kwa gunia. Hey, unasema niko na Wakalenjin, hey, niko na Wakamba, alafu mnaongea. Bado mko kwa hiyo siasa kweli? Si mwanaume azunguke Kenya mzima? Kama unataka kuwa rais wa Kenya, wewe zunguka, kuja kule kwetu Bonde la Ufa, tuambie mipango yake, tukusikize. Kama uko na ajenda mzuri kushinda William Ruto, kura tutakupea. Lakini huwezi kuwa rais wa Kenya na siasa yako unaanzia hapa Athi River, unamalizia hapa Emali na unasema ati wewe unataka kuongeza Kenya. Jameni, tuache mchezo ya kudanganya wananchi. Tufundishe wananchi wetu siasa ya taifa moja, ambaye tukiwaongelesha na tuwaambie Kenya tunataka tuisongeshe mbele kwa njia gani, wanaamini na wanasema hivyo ndio inafaa kuwa. Neuo kanatiwo? Neuo kanatiwo? Unajua Kikamba najua, unajua wakati tulikuwa shule kuna msichana alikuwa anaitwa Katunge, alikuwa anakaa karibu na mimi. Ndiye amefanya mpaka mimi ni mwanasiasa, sio daktari. Badala ya kusoma nilikuwa nafuata fuatana tu na yeye. Ndiye alinifundisha hiyo Kikamba kidogo ambayo mmesikia. Na ndiye amefanya siku ya leo wakati Terry ameniambia tutembee mpaka kwetu, toa mchango wetu kidogo, tuone vile tutasaidia wananchi. Mimi nimekuja hapa na mchango wangu siku ya leo. Nimewaletea 500,000 ili kusaidia kina mama wakati wanaongoza biashara yao, wana bodaboda, na dunia iweze kusonga mbele. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Mnatukaribisha turudi huku kwenu tena, tutembee kila